Harakati katika kubuni na kuibua mazao mapya ya utalii zinaonekana kuzaa matunda. Kwenye hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara imeshuhudiwa sherehe ya harusi ambayo imefanyika ndani ya hifadhi hii iliyopo kaskazini mwa Tanzania. Maharusi Dkt. Frank Richard na mkewe Stella Joel wameonekana kuifurahia siku yao ya pekee, huku shamra shamra kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki zikinogesha zaidi hafla hii.
Labda niseme tu kwamba ni tukio la kwanza kwa Watanzania kufungia ndoa hifadhini, na tunatumaini mfano huu utaleta ubalozi mwingi au utahamasisha Watanzania wengi kuja kufanya shughuli kama hizo, kwa sababu baada ya kulielewa hili walioshiriki leo wataenda kuambia na wengine na wengine, basi wataona ni fursa, lakini pia inawezekana na gharama bado ni ndogo sana kwao kufanyia shughuli kama hizi. Kwa hiyo leo wamekuja, wamefurahi, wamepiga picha, waliowasindikiza wamemudu kulipa 11,800 kila mtu, wameweza kulipia usafiri. Lakini maharusi hao mnaona wamejipanga, wameweza kumlipa mzabuni kwa maana ya kuwahudumia chakula na vinywaji. Lakini tunatoa wito pia kwa watu wa makanisa wajue kwamba yani waweze kuona kwingine pia wanafanyaje, kwamba unaweza ukafungia ndoa mahali popote mradi tu wewe umesajiliwa. Na tumefurahi kwamba kwa leo tuko mahali panaitwa Msasa, ndio tukio hili limefanyikia, lakini wamepiga picha kwenye location mbalimbali. Tunatumaini kwa kweli kila mtu anaweza, na tunaendelea kuwakaribisha sana sana sana. Tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea, na natumaini wengine leo watanisahau kwa sababu wamezoea kuniona nimevaa uniformu, lakini kwa ajili ya tukio maalum la leo la maharusi tumeona tuwe tofauti kidogo. Ni sehemu tulivu, hakuna kelele, kila kitu kinadhibitiwa ili kutosumbua wanyama, lakini pia kutosumbua wageni wengine. Lakini tumeona wageni wa leo wamefurahia sana ili tukio, wageni waliokuwepo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni sana.
Wedding in Lake Manyara National Park is wonderful.
Kama mpango wa serikali wa kufikisha watalii milioni 5 inapofika mwaka 2025, sisi kama shirika hatuna budi kufanya kila linalowezekana, ikiwepo kuwa na mazao mapya kama haya ambayo yamebuniwa vizuri na kuvutia watalii kuja kufanya kitendo kama hichi. Na hii sio tu kwa watalii wa ndani, lakini pia ni kwa watalii wa nje. Kila mmoja ambaye amevutiwa na jambo hili na angetamani kitu kama hichi kitokee katika maisha yake, basi wote mnakaribishwa kwa ajili ya kupata fursa hii. Wakati tukifurahia jambo kama hili ambalo linaonekana ni zuri, taratibu zetu za shughuli za ndani ya hifadhi zinaendelea kuzingatiwa kama kawaida. Wanaoingia katika hifadhi lazima walipe tozo zote, lakini lazima pia waangalie mazingira haya sio kama mazingira ya nje. Kwa hiyo ni vizuri wakaangalia kila taratibu ambayo inatakiwa kuchukuliwa wanapokuwa ndani ya maeneo haya, na hilo ni jambo ambalo tutaendelea kulisisitiza kwa watu wote ambao watakuwa wanakuja kwa ajili ya kufurahia ndoa za namna hii katika nyika za hifadhi za taifa.
Mimi kwa kuweza kufika katika hifadhi hii nimeona mambo mazuri sana, na naweza nikasema kwamba nawakaribisha wale wote ambao hawajafunga ndoa kwamba msiwahi kukosa kuja kufunga ndoa na kuja kufanyia shughuli zenu katika hifadhi. Kwanza kuna sehemu nzuri, unaona vitu vingi, vivutio mbalimbali, lakini vile vile tunaitangaza nchi yetu.
Nafurahia sana kuwa wa kwanza kuingia katika hifadhi hii ya Lake Manyara nikiwa bibi harusi. Kama mnavyoona katika hifadhi hii ya Lake Manyara kuna vivutio vingi kwa kweli. Mmeona tumepita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia vivutio mbalimbali ambavyo kwa kweli vinavutia sana, ambavyo Watanzania wengi wanaweza wakafika kwa kutumia sherehe kama hizi za harusi. Na tumeona gharama sio kubwa, gharama ni ndogo sana. Kwa kweli tumeingia hapa kila mmoja kwa shilingi 11,800 tu. Lakini tumeweza kuenjoy nature, uasili wa Mungu.
Nchi yangu Tanzania nakupenda, una vivutio vingi, nazo mbuga za wanyama. Hey, ah. Naitwa Upendo Nkone. Nimefurahi sana leo kufika kwenye mbuga za wanyama hapa Manyara. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Nimeona kwenye TV, nimeona wanyama, napenda sana kufuatilia maisha ya wanyama. Lakini leo imekuwa live.
Na niko hapa kwenye mbuga za wanyama Manyara. Nimekuja hapa kusherekea sherehe ya kiongozi wangu dada Stella pamoja na mume wake Frank, Dr. Frank. Tunafurahi, tunayo furaha, tuko waimbaji wengi na tumejisikia vizuri sana. Jamani, yani mimi ushamba leo umeniishia. Nimeona Lake Manyara. Hapa nimesimama na iangalia Lake Manyara. Jamani, ni raha. Hali ya hewa ni safi. Yani upepo, kabaridi fulani, yani mpaka nikasema Mungu, nilikuwa wapi mimi jamani? Miaka yote hiyo nisije kuangalia mbuga za wanyama. Kumbe tuna vitu vizuri Tanzania, alafu Watanzania wenyewe ni kama tumezubaazubaa kidogo. Changamkeni jamani, huku unaweza ukafanyia shughuli yako. Unaweza ukafanya harusi, unaweza ukafanya sherehe, hata kama ni uchumba. Yani unaweza ukafanya mambo makubwa ukiwa ndani ya hifadhi.
Furahi kuwepo kwenye hifadhi hizi, hifadhi zetu za Lake Manyara. Kwa kweli tumeona wanyama wengi sana. Mimi kama mimi nasema kwamba Mungu anisaidie neema hii ambayo tumeipata kwa Frank na Stella, Dr. Frank na Stella ambao wameoana ndoa takatifu, na mimi upako ule ule ni upate mimi, nipate mchumba ambaye kutoka kwa Mungu, alafu ikiwezekana tufungie harusi yetu humu kwenye hifadhi.
Manyara ni nzuri, hakuna matata. Manyara ni nzuri, hakuna matata.
Maandiko yanasema apataye mke amepata kitu chema, na sasa Dr. Frank na Stella si wawili tena, bali ni mwili mmoja, na alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Na hii ni harusi kama harusi zingine, lakini tofauti yake tu ni kwamba imefungwa katika eneo la hifadhi za taifa hapa Lake Manyara, na kuwajumuisha ndugu jamaa na marafiki ambao wameshuhudia hili tukio. Lakini tukio hili pia limeonekana kuwa kivutio kwa baadhi ya wageni kutoka mataifa ya nje ambao wameshuhudia maharusi hawa wakiwa katika eneo hili la hifadhi. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.